Habari za muda huu, nawakumbusha msahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele nikidondosha video nyingine ya kwanza kukufikia. Jamani, mmeona mambo? Mmeona mambo hayo? Mambo hayo. Yaani mimi always naongeaga vitu vya ukweli, sipendagi kuwa mnafiki wala kona kona, huwa sizipendi. Sawa, hatujakataa kaka yetu unafanya vizuri sana. Kaka yetu unapambana kuhusu mziki wako. Tena unapambana vibaya sana. Diamond jamani, anapambana vibaya sana kuhusu mziki wake. Tena vibaya sana. Kwa hiyo hata hiki anachokipata anastahili kupata. Tuzo zote anazozipata anastahili nini? Kupata. Kwa sababu kama mnakumbuka before, kabla yeye hajachanganya sana, hajahit sana kipindi kile, ndo kuna wengine, kuna kina Kiba, kina nani, kina nani. Mziki wetu ulikuwa hujafika mbali kimataifa. Ulikuwepo umevuka vuka wapi wapi, lakini ulikuwa hujafika mbali. Jamani, Diamond kaupeleka mziki wetu mbali, hatukatai. Kwa hilo tu tunampa hongera zake na maua yake ya kutosha tu, tunamwagia maua yake. Lakini kiupande mwingine kuna mambo ambayo anakosea, haendi sawa. Na sisi kama mashabiki zake sisi, kama ndo tunaomsupport mziki wake ufike huko, Maana sisi ndo mabosi zake, anapata hela kupitia sisi, kwa sababu sisi ndo tunamsupport. Tunafanya mziki wake ufike huko. Ina maana sisi tungekuwa tupende, tusupport, hatunaniliu chochote ambacho anakifanya, asingeweza kufanyaje kufika huko na kupata nanilio. Kwa sisi ndo tunamsupport. Hatupendi kuona kaka yetu kwa namna hii anaenda sawa, kwa namna hii anapotea. Kimziki kaufikisha mbali. Yaani kiapa kibongo bongo mimi tu niseme, hakuna ambaye anampata level yake kwa mziki kinamna yake alivyopeleka mbali. Wengine wote wanafuatia nyuma. Wapo kweli, kuna marejenda tunawajua. Wapo tunawajua marejenda. Lakini kibongo bongo tuseme yeye ndo Tanzania one tunasema. Yaani yeye ndo namba moja kwa mimi ninavyoona binafsi yangu. Yaani kwa mimi ninavyoona kibongo bongo yeye ndo namba moja, sio siri. Tuwe tu wa kweli, tusiongee unafiki. Lakini sasa kitu kingine anakosea familia yake. Kwa nini anamtenga mtoto wa Hamisa? Kwa nini anamtenga mtoto wa Hamisa? Haya sasa iko hivi, huyu bwana mtoto wa Hamisa alienda kufanya naye DNA test ya hapa Tanzania. Hapa hapa Tanzania akafanya naye DNA test. Vipimo vikaja, mtoto wa Hamisa ni wa kwake. Real kabisa, vimekuja vipimo, mtoto wa Hamisa ni wa kwake. Lakini yeye akakataa, akawa na doubt, anasema majibu ya Tanzania sio sawa. Majibu ya Tanzania sio sawa. Kwa hiyo akataka Hamisa atoke na mtoto amzungushe aende South akafanye DNA. Hivi ni sawa? Ni haki anayoitenda? Hivi ni haki anayoitenda? Kwa sababu gani? Ina maana vipimo vya hapa kwetu Tanzania ovyo ovyo yani. Yaani haviko na naniliu yoyote. Sio kweli. Mimi nakataa, sio kweli hata kidogo. Alafu kitu kingine, mbona nani hawa watoto watatu waliobakia, kuna Tiffah, kuna Daylan, kuna huyo Naseeb Junior. Mbona hakufanya nao DNA? Hakufanya nao DNA na wala hakuwasumbua wazazi wao. Sijui DNA majibu huyu na wasiwasi nao, huyu na wasiwasi nao, huyu na kwa hivi na kwa hivi na kwa hivi. No, hakufanya nao DNA. Kwa nini huyu amfanyishe mtoto DNA huku majibu yashatoka? Sawa, ni mazuri, yanaridhisha kuwa ni mtoto wako, bado unataka umsumbue mtoto umpeleke South Africa akafanyiwe DNA. Kila siku mtoto anafanyiwa DNA. Hivi ni sawa kweli? Na hii ndo sababu ya Hamisa kususa. Akasema siwezi kumsumbua mwanangu kila siku anaenda kufanyiwa DNA. Leo kafanyiwa Tanzania, unasema vipimo viko sawa, twende sijui wapi. Na kafanyiwa sehemu ambayo unaitaka wewe, hospitali ambayo unaitaka wewe, unasema majibu sio sawa kivipi? Na alomfanyia ni madokta wako. Kwa nini majibu yasiwe sawa? Kwa hiyo ina maana uamini. Kwa hiyo nimsumbue mtoto tena tena South ukafanye DNA kwa sababu gani? Kwa hiyo kama unamtaka mtoto utamlea, umtaki basi. Hiyo ndo sababu ya Hamisa kumsusa, kususa na mtoto wake. Kwa hiyo bwana alivyoona vile akasema, kwa nini hutaki kwenda South kufanyiwa DNA, basi mtoto utamlea mwenyewe. Ndio mpaka leo Hamisa analea mtoto wake mwenyewe. Hivi ni sawa? Kaka, huko unapoenda hatupendi. Yaani kiukweli unavuruga. Kaka, kaa chini, tuliza komwe lako, mchukue mwana yule pia mwanao. Sawa eh? Kwani hao watoto wote wanataka kuniambia umefanana nao? Kama huyo Nillan umefanana naye, eh? Tena hujafanana naye hata kidogo. Bora hata huyo Latifa umefanana naye, lakini huyo Nillan ana sura ya kinaniliu kisauzi. Ana sura ya kiuko kikwao.
Ukasema umefanana naye, umefanana naye ipi? Kaka kaa, tuliza komwe, chukua mwanao, lea mtoto akataliwi, utakuja kujuta. Wewe mwenyewe unajisikiaje ukataliwa? Una kazi ya kula bata tu, unakula bata, unaenda huku unafanya hivi na watoto wengine, yule anajisikiaje? Vitu huwa vina tabia ya kuishi. Hizi clip mnazoziposti za kula bata za huku za kule, kuenjoy na watoto wao, zinaishi. Baadaye mtoto atakuja kuona, atakuwa na maisha, afu wewe ndio utakuwa una maisha yote. Mtoto naye atasema, ah, baba alinikataa na mimi namkataa. Kwa unataka kuniambia kipindi kile wewe mdogo unakataliwa na babako ulikuwa na maisha? Si ulikuwa kajamba nani tu na mamako? Lakini mzee si ndo alikuwa na maisha. Kwa hiyo kumbuka, vitu vinaishi na vitu vinabadilika. Leo hii unamkataa mwanao wewe, unamkataa wewe komwe katunda ubuyu. Baadaye wewe utakuja kukaa una maisha. Usizani kwamba utaendelea kufanya mziki siku zote. Siku zote wanasema kazi na umri. Umri wako utapita, utakaa chini, una cha mziki, una cha hela, una cha mia nyekundu. Alafu mtoto wako yule anaweza akawa vizuri na asikusaidie. Tuliza komwe, lea mwanao, muangalie kwa sura yake.